وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، ولا ند ولا ظهير ولا راد لأمره ولا معقب لحكمه، وهو أحكم الحاكمين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الناس أجمعين، لا خير إلا ودل أمته عليه وأمرهم به، ولا شر إلا وحذرهم ونهاهم عنه، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. أمر أمته بمكارم الأخلاق وجميل الخصال، ونهاهم عن كل خلق سافل وفعل. وارض اللهم عن آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المآب. وتب يا ربنا على كل من تاب وإليك أناب، ومنك خاف وفيك رجاء الثواب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, amanna billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan nabiyya. Udugu wetu unacheza humo. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika hili mpaka siku ya maa, siku ya mwisho. Dunia inapita na watu, na watu wanapita kwa spidi kali. Tusipohusiana kukutana kesho, hatutakuwa na nafasi ya kuzungumza tena huko kesho. Mazungumzo ni hapa. Leo nitazungumza nanyi katika hutuba ambayo anwani yake ni at-tahdhiru an amali qaumi Lutin. Tuchukue tahadhari na wimbi kubwa linalowatafuna vijana, linalowatafuna watu wazima, linalowatafuna watoto. Na hilo wimbi lilifanya mataifa na umma zilizopita ziangamizwe na waliangamia vibaya. Ndugu zangu katika imani, binadamu ndio kiumbe pekee chenye thamani kubwa duniani kuliko viumbe vyote. Binadamu ndio kiumbe pekee ambaye maandalizi yake mpaka kujitambua kuwa yeye ni binadamu anachukua muda mrefu sana kuliko viumbe vingine vyovyote vile. Binadamu ndio kiumbe pekee aliyoletwa na Allah, na Allah akajifaharisha kwa malaika na peleka wajumbe duniani, makhalifa watakaosimamia haki na uadilifu. Binadamu ndio viumbe pekee ambao atapokea ujumbe kutoka kwa Allah aweze kuwaelekeza binadamu hili jema, hili baya. Ni binadamu peke yao ndio wanaoelekezwa na si viumbe vinginevyo. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an kazi ya mitume waliokuja kuifanya kwa binadamu huyu ni kazi mbili na hakuna kazi ya tatu. Lakini kazi hizo mbili ziliwatoa jasho manabii mpaka wengine wakauawa, wengine wakafukuzwa kwenye miji yao, wengine wakapopolewa mawe, wengine wakapata madhara makubwa kwa sababu ya kuamrisha ya kazi mbili walizotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ahibba, kazi hizo mbili walizotumwa mitume kwa watu wao, hata mtume wetu Muhammad mtume Na bado zama zake nanga zilipaa mpaka kwa wajomba zake, mpaka kwa baba zake. Ambia hatukuelewi ulichokuja nacho, hatukielewi. Ikiwa hiyo ndio hali ya mitume, walikutwa na madhila hayo kwa kuwaelekeza watu kazi mbili. Fama baluna, vipi sisi? Vipi sisi tuliokuwa huku Mbeya? Kazi itakuwa ni ngumu mno. Elewa utofauti wako, elewa nafasi yako, elewa position ulionayo, kwamba wewe ni mtu tofauti, kwa sababu unafanya mambo ambayo ni tofauti. Na siku zote anayefanya mambo ambayo ni tofauti, kwa sababu mambo yaliyoamrishwa na Allah na mitume yanaonekana ni mambo tofauti. Yeyote atakayofanya mambo tofauti, basi yatamfikisha pazuri. Kanuni inasema hivyo. Na yeyote ambaye amezoea kufanya mambo yale yale kwa wakati ule ule kwa changamoto zile zile, basi ujue hawezi kufika popote, ataendelea kuslipu hapo hapo. Ndugu zangu katika imani, kazi hizo mbili Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika sura An-Nahl aya namba 36, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika si vinginevyo. Tena wanasema katika lugha, qad inapoingia katika fi'lu inamaanisha at-tahqiqu, kumwabudu Allah na kuacha machafu. Enough. Kazi hiyo iliwatoa mitume kwenye miji yao. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa Maka kwa vitimbi vikubwa, kaambia kijana, tukuelewe, yaani tumwabudu Mungu mmoja alafu tuache pombe, tuache kamari, tuache zinaa, tuache wizi. Wewe mbona hatukuelewi? Hebu toka hapa mjini. Anatolewa, anapelekwa kusikojulikana, kaenda kuishi Madina. Sasa nyumati zilizotangulia ndio hivyo hivyo, kuna wengine waliuawa kabisa, kwamba unatukatia ladha ya maisha yetu. Ayuha alahiba, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, hakuna umma ambao haujapelekewa ujumbe, mafundisho, maelekezo. Kila umma walipelekewa, kuanzia Nabii Nuh. Nuh aliwapelekea ujumbe huo, ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu, enyi watu wangu mtaangamia, muabuduni Allah, hamna mwingine zaidi ya huyo. Alafu jiepusheni na mabaya, jiepusheni na machafu. Allah ataleta nusra, mtaishi hapa duniani mkiwa na mambo mazuri, na akhera mnakwenda kupata mazuri zaidi. Dunia kitu gani bwana? Dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haina thamani, bora ubao wa nzi una thamani kwa Allah kuliko hii dunia. Dunia ni sehemu ambayo thamani yake ni ndogo. Kwa hiyo kwa thamani hiyo ndogo jikite vizuri. Ikiwa ubao wa nzi una thamani, wewe mbona umejibweteka katika hii dunia? Mbona umejisahau kwenye hii dunia? Kama ni starehe, starehe ziko akhera. Utakula, utakunywa na utastarehe, alafu haina mipaka. Duniani hamna starehe. Kwani unakula sinia ngapi za sekela au za biriani au za mandi? Mbona ukisogezewa tu pleti moja hoi, ukapiga na kapeti pale ndio hoi kabisa, ukala na ndizi ndio umevibiwa kabisa. Starehe gani? Mbona ukilala tena mpaka umeze Piriton ndio upate usingizi? Starehe gani? Mbona una pesa nyingi lakini umezuiwa kula chumvi, umezuiwa kula sukari, umezuiwa kupaka paka mafuta? Starehe gani? Sasa ayuha alahiba, lengo na madhumuni la kueleza haya kwamba manabii waligonga mwamba kwa kueleza watu muabuduni Allah na acheni mambo haya mengine ambayo Mungu kayakataza. Sasa mambo hayo mawili hayo ni ligi mbili hizo, positive na negative, Positive ambayo ndio matendo mema, lakini maa asafi shadidi, kwenye chanya watu hawapo na wako kwenye hasi, huku kwenye hasi, huku positive negative, huku ndo wamejazana wengi, lakini ameachia uhuru. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza njia ya wazi. Sasa ni yeye mwenyewe kwa matakwa yake, kwa matashi yake, ima shakira, ima ashukuru kwa kupractice haya, wa ima kafura, ima ayakatae aendelee na ya kwake. Huyu ndio binadamu huyu. Kwa hiyo tuliopo ambao bado tunaendelea kurusha hatua zetu kwenye mgongo wa ardhi, ambao wenzetu hatua zao zimesimama tukawachimbia chini, sisi ndio ambao inatakiwa tuwe makini kuliko wale ambao tayari tulishawafukia. Wale yao yamekwisha, ya kwetu hatujui yanakwisha vipi. Ndugu zangu katika imani, kwenye upande wa maasi ambako Allah amekataza, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya watu kukataa huko nyuma, watu wameangamiza. Fakullan akhadna bidhambi, kila zama tuliwaadhibu kwa madhambi walioyafanya, adhabu kali. Kasoro umati wetu huu umma tulionao, na tuseme alhamdulillah tumezaliwa kwenye umati huu. Nyumati zilizopita ukifanya dhambi uliyokatazwa, mzee wewe unaondolewa tu, wewe unaondolewa, na muondoaji ni Allah. Allah anasema wa fakullan akhadna bidhambi, wote wale waliofanya makosa tuliwachukua kwa madhambi yao. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, wako ambao walichukuliwa fa arsalna alaihim hasiba, walichukuliwa kwa kupelekewa mawe, kokoto na changarawe kama watu wa Lut. Faminhum man arsalna alaihim hasiba, Nabii Lut kila akiwakataza watu, watu wasema wewe vipi, sisi tuache ni watu. Anawaambia ataatuna alfahisha, ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Nyie watu vipi mnafanya makosa, makosa ambayo hawajawahi kufanya watu wowote kabla yenu. Ataatuna rijala shahawata min duni nisaa, yaani mnawaoa wanaume wenzenu badala ya wanawake. Haya ni madhambi makubwa sana. Nabii Lut enzi hizo sisi hatupo, wala baba zetu hawapo, wala babu zetu waliotuzaa hawapo. Maisha ya zamani Allah anazungumzia kwenye Qur'ani, atatuna rijala shahawata min duni nisaa, nyinyi mnawaoa wanaume mnaacha kuoa wanawake. Hapana, hii ni ufisadi mkubwa sana. Sasa watu waliofanya hivyo, Allah anasema wako tuliowachukua kwa kuwapelekea kokoto. Tutaona namna gani walipelekewa kokoto. Wa minhum man akhadhathu sayha, na wako ambao walipelekewa saiha, ukelele, kama watu wa Thamud, qaumu Thamud walipelekewa ukelele wa radi, watu wote wakazimia wakafa. Maana ilipiga ule ukelele wa radi, masikio hizi masikio yakatoboka, yakaanza kutoa uso, ubongo unatokea kwenye masikio kwa ukelele saiha, kwa maasi walioyafanya watu wa Thamud. Hawa wamewaua mitume. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh, na wako ambao waliotangulia tuliwadidimiza ardhini, ka Qarun. Qarun huyu tunamsoma kila siku, multi billionaire. Kama kuna bilionea, trilionea, kama kuna trilionea mbele kuna zilionea. Huyu bana aliangamizwa kwa sababu ya makosa aliyoyafanya, na Allah ameyataja ya makosa kwenye Qur'ani, sisi tusiyafanye. Wa minhum man aghraqna, na sio hao tu, wako tuliowazamisha baharini, Firaun na watu wa kipindi cha Nuh. Nuh aliandaa jahazi, Akaambia pandeni, mpaka mtoto wake naye hakupanda. Baba mtume, mtoto mtu mwovu, mtoto naye anakataa. Sema baba utaniambia tena, asemi baba, anasema dingi. Wewe dingi nipotezee. Kumbe mzee tayari malaika wameshachana mbingu saba, wanakuja na amri ya Allah. Nabii Nuhu, tengeneza jahazi nchi kavu, watakuona mwehu, lakini tengeneza. Watakaye kuona chizi wakuone chizi, ikimalizika tutakupa maelekezo nini cha kufanya. Ilipoisha kaambia sasa Nuhu, sikiliza, watu wako wako wangapi? Wako saba tu, walio wapande na kuku wako hawa ndege kungu wote pandeni kwenye jahazi. Wamepanda wote, mtoto anakataa. Nabii Nuhu anasema mwanangu, kaambia wewe, huyu sio mwanaye, ni uchafu tu ulitoka kwenye haja ndogo basi. Maana kuna watoto wengine ilikuwa ni kupunguza tu uchafu mwilini. Bwana, huyu sio mtoto wako huyu, laisa min ahli, achana naye. Mtoto anamwambia, anaambiwa na baba, baba ni baba jamani, mzazi ni mzazi. Walisema damu nzito, damu nzito kuliko maji. Baba anasononeka, mtoto wangu ataangamia. Amri inakuja, sema huyo sio mwanaye, achana naye. Midhali amekataa amri yangu na amri yako, huyo achana naye. Mtoto anaambiwa, mtoto panda, anasema kama ni haya mambo ya adhabu, unasema mambo ya adhabu, unasema eti mvua itakuja kubwa, alafu nyinyi mtaelea na hii jahazi lenu. Kitu gani bwana, mimi nitapanda mlima Kilimanjaro, saawi ila jabali, tapanda tu mlimani kule maji hayatofika, yaasumuni min alma, maji kule hayatofika. Aambie bwana, mwanangu, leo hakuna cha mlima wala kitu gani, maji yataanzia huko huko mlimani. Kwani amri ya Mwenyezi Mungu inachelewa? Ilikuja mafuriko kutoka chini, chemchemu, alafu ikashuka mvua kutoka juu, alafu mvua ya juu ikakutana na chemchemu ya chini. Walionusurika ni wale ambao walipanda lile jahazi. Faminhum man aghraqna, wako tulioangamiza. Ndugu zangu katika imani, watu wa Lut waliangamizwa kwa madhambi yao ya liwat. Watu wa Thamud waliangamizwa kwa madhambi yao ya kupunguza vipimo. Watu wa Qarun walipunguza, kipindi cha Qarun waliangamizwa kwa sababu walijigamba kwa mali zao, na kipindi cha Firaun alijigamba kwa sababu ya utawala wake, akadidimiza na kudhulumu. Watu wote hawa zama hizo tunao zama hizi, na bado hatujaangamizwa. Na hii ni kwa sababu ya dua ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaambia rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana, anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Hii dua tunaendelea kuishi na watu wanaofanya liwati, tunaendelea kuishi na watu ambao ni maanit, tunaendelea kuishi na hawaangamizi wako, lakini siku ya Kiyama mkongojo unawasubiri. Ndugu zangu katika imani, liwat ni ugonjwa unaoenea kwa kasi sana katika jamii tulizo nazo. Watoto wanaliwatiwa, wanafanyiwa liwat, wanaingiliwa kinyume na maumbile. Vijana wameona hiyo ndio fashion, kuoa hawaoi, wanaona nikiwa na mwanaume mwenzangu kwa sababu hazai nitaendelea kustarehe naye. Ndugu zangu, dhambi hii inayofanyika katika zama hizi haina tofauti uzito wake na zama za Nabii Lut. Watoto wetu wana hali mbaya tutakapoondoka sisi. Kila mmoja asimamie majukumu yake. Tuache maskhara. Baba, simamia majukumu yako ya kutafuta riziki upeleke nyumbani. Mama, simamia majukumu yako ya kulea mtoto nyumbani. Tupate binadamu, hatuhitaji ng'ombe. Ng'ombe tayari wapo. Hatuwezi tukawa na taifa na jamii ya watu ambao akili zao nguruwe afadhali, mbwa afadhali, kunguru afadhali. Hawezi kuingia katika sehemu ambayo Allah amekataza. Hakuna nguruwe wanaoingiliana kinyume na Binadamu peke yao ndio sisi. Walaqad karramna bani Adam, binadamu tumekirimiwa, tumetukuzwa, tumeheshimiwa, ndio sisi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Lifestyle imebadilika. Mkiibadilisha lifestyle, Allah anabadilisha lifestyle. Ayuha alahiba, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule anayefanya liwat qaumu Lut na yule anayefanyiwa hiyo liwat, wote wauawe, wote wauawe, aliyetenda na aliyotendwa fakulu. Hiyo ndio hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoona mbali. Sisi tunaona karibu, tunaweza kusema yamalizeni tu, chukua hii laki, mambo yaishe. Yanaisha, lakini kwa Mwenyezi Mungu haijaisha. Ikiwa hali ndio hiyo, turudi haraka kwenye malezi ya watoto wetu hawa. Kesho wao ndio watakuwa viumbe watakaomwabudu Allah. Kama wataingia misikitini hali ya kuwa hawajui madhambi ya liwati, basi ujue khasiru dunya wal akhirah, watakuwa wamepata hasara dunia na akhera. Tupeane majukumu majumbani. Nyumba zetu zimeharibika, nyumba zimeoza, nyumba hazina maadili, watoto wetu hawana maadili, na tunaona sawa tu, sawa tu. Binti wa kazi analala na mtoto wako wa kike, anaanza kumpractice kidogo kidogo, kumuingiza kidole kidole mpaka kinaingia chote. Mtoto ana miaka 3. Mnalijua hilo? Lakini ayuha alahiba, liwat tusipoisemea, kuna vikatuni saizi vipo kwenye majumba yetu ambapo ukivifuatilia vidika unaona ule ni ushoga, ule ni ushoga kabisa. Vipo, imewekwa program maalum. Sasa Ibn Kathir kwenye tafsiri yake amesema faj'alna 'aliyaha safilaha, walipelekwa malaika maalum na hao watu walikuwa 4000,000, watu 400,000. Hatuzungumzi mambo ya msikiti, watu 200, watu 400,000. Malaika wakazunguka kile kijiji cha kaumu Lut, na muda huo tayari information imeshavuma. Nabii Lut, naomba uondoke hapa haraka usiku na watu wako, wabaki hao mpaka mke wako abaki. Maana mke ndio alikuwa kuaji, mke ambaye naye pia abaki. Walipoondoka wakahakikisha malaika kwamba naam, wameshapita kwenye mipaka yote. Malaika wale wakaingiza vidole vyao kwenye ardhi, alafu wakainua ile ardhi namna hii, alafu wakaenda nayo juu, wakaenda nayo juu ila samaa dunia. Mufassirina wanasema wameinua ile ardhi mpaka viumbe vilivyoko angani kwenye mbingu ya kwanza vikawa vinasikia, mbona kama watu wanaongea hapo karibu yetu. Baada ya hapo ikapinduliwa. Ilipopinduliwa ipo mpaka leo. Ukisikia Sodoma na Gomora, haiko mbinguni, iko duniani. Imebaki kuwa ni alama kwa watu wa kaumu Lut, na kwa yeyote anaendelea kufanya mchezo huo yatamkuta haya. Waja'alna 'aliyaha safilaha, watu wakainuliwa wakageuzwa kama chapati, na wakati wanageuzwa wameporomoka, ardhi ile inawafuata, alafu wakafuatwa na mawe maalum kutoka motoni. Na hakuna adhabu yoyote duniani ambayo wameadhibiwa watu kwa makosa yoyote kubwa nzito kama hii ya liwati. Leo ambaye sisi vijana wetu tunaona wanaogelea humo, ndugu zangu katika imani, kwa nini liwati inaongezeka? Kwa nini jamii leo wanaona liwati ni jambo la kawaida? Inatoka mbali sana. Lazima tuulizane, kila mmoja alipo hapo aulize kuhusiana na malezi ya watoto wake.
Mtoto wako analelewa na nani? Nimemwachia house girl. House girl anayo maadili na tamaduni na akhlaq na murua wa kumlea mtoto wako jinsi unavyotaka. Anampeleka kindergarten, nampeleka nasari akashinde huko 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 ulipowapelekea zama hizi. Leo watoto hawa tunaona wakiwa darasa la pili, darasa la tatu, wanaanza kufanya matendo ambayo mpaka baba unashika kiuno. Mmeyatoa wapi haya matendo? Mnaanza kutekenyana, mara unaona unaanza kunyonyana ulimi, watoto wadogo, kwa sababu baba kakimbia nyumba, mama kakimbia nyumba, house girl ana
Tunaomba wazazi wa Kiislamu na ambao sio wa Kiislamu tujitahidi katika kuzilea familia katika maadili. Kwa dini zote tunahusiwa tuwalee watoto katika mazingira mazuri.
Ukiangalia Uislamu kwa asilimia kubwa umekataza maasi kama hayo, na tukiangalia kizazi kama cha Kaumu Luti kilichofanywa kwa sababu ya ubaya wa hiyo dhambi.
Kwa kweli mimi ni mwalimu huko mashuleni, kwa kweli kuna kesi nyingi nyingi sana, vijana wanafanyia vitu ambavyo sio vya kawaida. Kwa hiyo cha muhimu wazazi tusitegeane, mama baba pamoja na vijana pamoja na ndugu, hata tusiaminiane sana. Hata wageni wanaokuja kutusalimia majumbani mwetu tusiwaamini sana, kuachia watoto wetu wanafanya vitu ambavyo sio vyema.